Nakaa sehemu sijaizoea, mnanipeleka sehemu nyingine. Hata mazingira yapo bado sijayazoea, tena mnaniambia niondoke niende sehemu nyingine. Kwa nini inakuwa ni hivi?
Kauli yangu ni amri kwako, unapaswa kufuata.
Maina. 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 Ani. Ani. Maina. Maina. Maina.
Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui.
Pole sana mpenzi wangu.
Nimeshapoa.
Halafu vipi kuhusu swala letu la kuoana? Maana nimesubiri sana. Nashukuru Mungu wewe kurudi.
Swala la ndoa lipo, lakini japokuwa lina changamoto kidogo, ndo changamoto ndo ya huyo bwana Chendu ninayekwambia. Nimetoka mibio babu harusi mtarajiwa mpaka nyonga zimeanza kujilegeza. Nikasema hata acha kwani mtafute mpenzi wangu hapa ili aende kuzikaza nyonga. Kwa sababu swala la ndoa lipo. Ila sasa nataka leo usiku kwanza uzikaze nyonga. Ushazikaza nyonga na kuoa na tunaondoka Dar es Salaam. Kwa sababu ya sekeseke hilo ambalo umelipata swaiba yangu. Na wanakijiji wote mnathibitisha kuwa kweli amefariki. Inawezekana moja kwa moja kweli kuna mchezo wa kishirikina. Sasa isije ikaenda kasikia oya, yule bwana rafiki yake alikuwa mtu fulani. Ngoja naye tumtoe huyu msukule aende kule naye kwa rafiki yake, ikawa shida. Nikakukosa kabisa kama yeye Chendu alivyomwacha mke wake kipenzi tena cheupe dawa. Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba nataka nikuoe haraka haraka niondoke mjini. Mimi nakaa Tandika kaburi moja. Tukifika pale aka tunamtafuta Lama Mkumbange na Lama Mkumbange yuko chumba changu sasa hivi nataka ukitoboe katika upande mwingine huko tutengeze choo ndani kwa ndani. Kwa watoto tukifanya mambo yetu ndani kwa ndani tunaoga tumeloa, hamna mtu anaweza kujua kwamba baba mchana upo naenda kuoga. Kuna kitu gani kinaendelea, hakuna mtu anayejua. Ndo la ya chumba na choo.
Mbwego, Mbwego, unaona binadamu? Unaona binadamu? Nani asiyejua hapa kijijini kwamba Salma ni kipenzi cha roho yangu? Nani asiyejua kwamba Salma alikuwa ni mpenzi wangu? Leo wanamfanyia kitendo cha kinyama, wanamuua. Nimempenda sana mpenzi wangu na nilimwahidi mambo mengi sana. Tuliahidiana kufa na kuzikana. Leo kwa ajili ya binadamu namzika yeye, mimi nabaki. Ina faida gani? Ina faida gani? Na nilimwambia mpenzi wangu teri meri sapti sapti jahi kahona.
Una maana gani Chagama?
Hivi unaijua siri ya kifo? Unajua siri ya kifo?
Hapana bwana Chagama. Hilo swali uloniuliza swali zito. Hata umpate mkongwe bibi kizee mwenye miaka 200 huko hawezi akakujibu swali lako. Kwa hiyo mimi nakuomba Chagama, wewe upo kwenye kipindi kizito sana. Hiki ni kipindi cha msiba. Nakuomba ndugu yangu, nenda kapumzike Chagama.
Nitajua tu, mimi nitajua nani alohusika na kifo cha mpenzi wangu. Kwa hili nitalipa na kazia.
Chagama anavonungunika mtoto wa watu maskini ya Mungu. Kasholkani. Yaani mpaka namuonea huruma, imani inanijaa haki ya Mungu. Mwenyezi Mungu, mjalie Chagama arudi kama alivyokuwa zamani. Msiba mzito jamani.
Salma!
Sabini na chumba kitupu hakina choo. Ila nitamwambia atoboe, kuna uchochoro mmoja hivi kupitia kwenda kama kwa nani, kwa mzee Babluki au maeneo hapa kwa mzee Masha. Nitamwambia bana wewe uchochoro uzibe, weka choo. Nimeoa mie. Muda wote tunatumia saba zetu. Sasa sisi sio saba.
Unafanya 7 mara 7. Yaani maana yake 49.
Sawa mpenzi wangu, nimekuelewa. Na nakuahidi ukinioa ukinipeleka mjini sitokusaliti. Nitakuheshimu. Na unajua jinsi gani ninavyokupenda. Alafu ulisema ukiondoka ukirudi utaniletea zawadi. Zawadi zangu ziko wapi?
Mishi, unashindwa kunielewa story yangu nimeanza kuhadisia mwanzoni, nakwambia nimepata sekeseke mie, nimepata matatizo na bwana Chendu. Si nimekuhadisia hapa hapa jamani. Mpaka unanipa pole. Yaani begi nimeacha kwa Chendu. Hapa unavyoniona nimevaa miguu ya mjomba hii. Muona mshati uko oversize huu. Hii mwenyewe akwambia track yangu ya mazoezi, track yangu kwa mashine. Lakini kwa sababu nilikuwa nimekuja na kipenzi na fulana yangu yenyewe ilikuwa imechafuka mivumbi, nimeifua huko au sio bwana? Ili mradi tu nivae nguo za mjomba, baadaye nguo zangu zikikauka nivae zenyewe zile za kiblazamini zilizotokea mjini zile. Japokuwa kipenzi na shati, lakini nimetoka nazo mjini, zina harufu ya mjini. Hizi zinanuka mandondongole. Zinanuka kwapa la mjomba hizi unazoziona. Lakini nimekomaa nazo, nitafanyaje kwa sababu sina nguo.
Hapa ndiyo makazi yako mapya kwa sasa. Nimekuletea mwanamke ukae naye ili upate utulivu. Sihitaji uhangaike hangaike, ujitokeze tokeze kwa watu alafu wanatokea matatizo. Wanakuona, wanajua wapi ulipo. Ndio maana rafiki yako anatufuatilia sana pindi alipojua wewe unaishi wapi. Sasa nahitaji utulivu.
Mjomba, hivi nimekosea kitu gani kikubwa kwako? Nilitegemea wewe ndio utakuwa msaada kwenye hili na kunitoa kwenye kifungo hiki nilicho nacho, lakini wewe umekuwa ndo mtu mmoja hapo kunikandamiza. Nilikuheshimu ikiwa kwamba ni mjomba wa rafiki yangu kipenzi, lakini leo hii wewe ndo mtu wa kwanza na mstari wa mbele kunikandamiza. Hivi mke wangu Nuru amekupa kitu gani mpaka unakubali kuja kufanya jambo ambalo halina hata msingi, halina hata maana yoyote au faida yoyote kwako? Unadhani kuniweka kwenye miji ya wakfu kama hivi unafaidika na kitu gani?
Machozi yako hayatosaidia chochote kwa wakati huu. Usiwaone watu wanatembea tu barabarani wanaongea peke yao, wanaongea peke yao. Wewe ukaona labda wanaongea peke yao. Wale wapo watu wanaongea nao, ila wewe huwaoni. Sasa nisikilize vizuri. Ukaapo Domasi ugenini usilale, gazabu nyingi kula hasara. Ukiniletea gazabu utakula hasara kwa hili.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo zawadi yako utaenda kuichukua huko mjini. Tena sio zawadi tu, nitakupeleka Kisuma, Kimboka, kote kule ukapaone, ukapajue, uone wanawake wenzako wazuri na wanajiuza. Kwa hiyo ukipata nusura ya mtu kakupenda, basi onesha upendo wa dhati. Sio tena umetoka zako huku baada ya kukuoa kufika kule umesahau. Ukajiona wewe ndo Queen Darleen. Alafu nikakuacha ukarudi tena kulima miogo. Hebu mikono yako. Maana mikono imeweka sugu sasa hivi Mishi, eh? Mikono imeweka sugu hiyo. Kazi kushika majembe kulima. Sawa, nitakuoa kipenzi, usijali.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu, nakuahidi sitokusaliti. Naomba Mungu atujalie tuoane twende Dar es Salaam.
Ah, labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Na sio kukuoa tu. Mungu kimpendeza zaidi, eh? Ukija ukapata ujauzito, upate mimba ambayo mapacha, uzae watoto wawili mapacha na wote wawe wanaume. Mmoja tumuite Chubi.
Chagama mpenzi wangu, najua unapitia kipindi kigumu sana tangu mimi nitoweke duniani, ila nakusihi tu nisahau, mimi siwezi nikarudi tena duniani. Wewe ni mwanaume bora, Mwenyezi Mungu atakujalia utapata mwanamke mzuri na mwenye upendo wa dhati kushinda hata mimi, ila nakusihi usije ukalipiza kisasi kwa yoyote alionifanyia ubaya.
Salma, नहीं Salma, दिल का लिया मेली तुमसे प्यार करके। Salma, नहीं Salma, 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 नहीं Salma, Allahumma filaha warhamaha askana fil janna.
Mwingine tumuite Samiri. Alafu hao watoto mmoja nitampeleka kwenye timu ya Simba achezee Simba, mmoja nitampeleka kwenye timu ya Yanga achezee Yanga. Unajua lengo langu ni nini hapo? Eh? Kipenzi, unajua lengo langu? Hujui eh? Lengo langu ni kwamba hizo timu ndo timu pinzani. Sasa nataka nizicontrol mie. Umeelewa? Kwamba nikisema leo Simba inafungwa, nampigia tu simu mwanangu Chubi. We Chubi, fungisha Simba hiyo kwa sababu atakuwa anacheza namba 9. Au nimweke beki, yani nitamweka beki wanavyosemaga. Au nikisema leo Yanga ifungwe nampigia Samiri. Samiri, ifungishe Yanga hiyo. Kwa hiyo nitakuwa na hizi control team zote, alafu mimi ndo nitakuwa najua matokeo. Kwa hiyo tuzae wachezaji mpira. Au Mbwana Samatta aende Marekani huko akacheze mpira.
Chubi.
Chubi eh? Asante. Asante mama Chubi, I love you. I love you mama Chubi mtarajiwa. Hii nimerudi kijijini kumwa mama Chubi mie. Naomba nikuchuma.
Kiru mjuba ruba king'ang'a chura chura luki mrima. Kiru ina maana mbona unaosha vyombo bila hata mawasiwasi wowote?
Karibu.
Ah, asante. Lakini ina maana hujui kama kuna msiba? Msiba wa mwanao Maina amefariki. Maina alikuwa anaenda kisimani kuchota maji, lakini kwa bahati mbaya alidondoka. Wasamaria wema walimuokota na kumpeleka mpaka kwake, lakini akafia mikononi mwa raia. Ndio maana nashangaa kukukuta hapa wakati huu.
Hivi unachoniambia sijakisikia vizuri au?
Maina
Maina wangu mimi, Maina mwanangu mimi amefariki.
ndio mwanao amefariki Maina.
Maina amefariki vipi Maina?
Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue. Kifo, kifo, kifo kimejaza majonzi wetu, kifo kimechukua wapendwa, kifo kimekuwa siri. Kifo, kifo, kifo.
Mke wangu, nimekuja kukutembelea mume wako, nakukumbuka sana. Taswira yako haikauki machoni pangu. Umeniacha peke yangu mke wangu, usiku kwangu umekuwa mkubwa. Mke wangu. Kupenda. Mke wangu, najua hujafa, umelala tu si ndio? Nijibu basi kama unanisikia. Nijibu, nijue tupo pamoja. Amka.
Kibisa. Ah, jamii yule jamaa ananichanganya sana. Ukimkuta nyumbani yeye analia. Saizi kwa makaburi kalikumbatia kaburi kama kitanda analia. Au anafanya mazoezi ya kama msibano anaona koliwa kalio. Mimi mwenyewe na kipaji hicho. Ndio maana nimekuja huku mjini nataka ukiendeleze. Kama yule na mambo hayo, niambie basi nijiunge naye na mimi nifanye mazoezi. Maana ile kaburi kama lia analia, la nani analilia pale juu?
Unajua yule ni rafiki yangu na ni mwanangu wa karibu sana.
Kwanza nikushukuru kwa sababu taarifa nilizozipata hapa inaonekana kwamba wewe ndiye ambao unamsaidia. Sasa Unaweza kuniambia ilikuwa kwa vipi, labda jinsi gani ulivyoshuhudia tukio?
Unajua kitu kimoja mjomba, mimi niko nipo katika harakati zangu, yani niko katika misele yangu, si unaelewa? Lakini nikiwa niko njiani nashangaa mbele ya macho yangu namuona Maina. Kilichonishangaza zaidi, nilimuona ni mtu mmoja kama anaweweseka kichwani, alafu Hamadi namkuta yuko chini. Ilibidi mimi nikampe msaada mjomba, kwa sababu nilikuwa niko peke yangu na hakuna mtu yoyote wa kumpa msaada. Iliamua nimbebe na nimlete mpaka nyumbani kwake. Hauwezi kuamini mjomba, la Mungu akilipanga hakuna mtu anaweza kulipangua mjomba. Maina kanifia mkononi mwangu, hauwezi kuamini
Inasikitisha sana,
sana mjomba.
lakini ni mpango wa Mungu. Sasa mjomba, wewe hivi
Kaka Maina uko wapi?
Kanisaidia katika vitu vingi sana. Tumesaidiana katika maisha. Kanisaidia vitu vingi vingi tu siwezi kuelezea. Na lile kaburi alilolalia ni la mke wake. Na mke wake kafariki juzi sana, kafariki kwa kujinyonga. Yaani hapo unapomuona anapita katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo hivyo tabidi tuungane mimi na wewe kumfariji yule jamaa. Mimi mwenyewe binafsi inaniuma sana nikimuona yuko katika hali ile.
Sawa. Huyo mwanamke wake alikuwa na uzuri wa namna gani? Na alikuwa ni malaika ama alikuwa Beyonce ama alikuwa Nandi au alikuwa yule kama anaimba kwi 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 nitalia? Nani yule? Nani alimba yule?
Achana naye.
Sawa sawa. Mpaka amlilie kiasi hicho. Mtu analiliwa mama yake ni mwanamke. Mwanamke si unaweza kaoa mwingine. Anajidekeza yule, achana naye.
Sikia, sio kama anajidekeza. Yule walikuwa wanapendana sana na mke wake. Mwanamke wake ni mzuri na ni mzuri kiasi chake. Na yule alivyomuona analia, ana haki ya kumulilia. Mwenyewe picha yake naye chuma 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 kweli kimenyooka. Unakiona hiki chuma ndio kinafanya mwanamke kapagawa.
Hebu subiri basi. Hii simu si ya kwako? Kwani nimengeshia kuna ubaya?
Maina wangu mimi. Nilijua nadanganywa kumbe kweli. Maina, kwani umeniacha? Kwani umeniacha Maina? Wote mnaondoka. Mimi tena nani mimi? Kaka, mimi najiona mpweke sana. Dada ameondoka, ametuachia watoto wawili tu. Na wote tayari wameondoka kaka. Kwa nini wote mmeondoka? Hivi mimi ni mzazi gani ambaye watoto wanaondoka mimi nabaki?
Basi pole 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 basi.
Maina wangu. Maina wangu uko wapi?
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela umasikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna.
Huyu ndo mwanamke wake.
Huyu ndo mwanamke wake ndo amfanya ile mwanetu.
Acheni nyinyi kukufuru nyinyi. Ndio maana mnalilia lilia watu, mnakufuru kufuru watu, mnafanya kufuru. Mpaka wenyewe wanajua kama mtu ananikufuru. Huyo mtu mimi namjua na yupo hai, yupo kijijini kwetu. Bana, mwanamke mzuri nyinyi huyo. Mwanamke smart. Hata subiri nikupe, subiri nimalize. Kwa sababu ukimtaja huyo mwanamke umenigusa maisha yangu mimi. Mimi mwenyewe mpaka nimemfukuzia, nimemtongoza, nimehangaika naye. Kadilimisha sana vipande kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo mimi namjua yupo kijijini kule.
Hivi ndugu yangu unachokiongea una uhakika nacho au ndio unapanua mdomo ili ulimi ufunge upepo?
Napanua mdomo ulimi ufunge upepo.
Unajua wewe roporopo sana, unapenda sana kuropoka, afu unapoonekana wewe mwenyewe umedata.
Namjua nimedata vipi?
Nimesikia kila kitu. Nahitaji kufahamu kuhusiana na hicho ulichokiongea. Umesema umemwona mke wangu?
We, hebu mshike kwanza. Mbona anatolea macho kama atakuning'ata?
Tulia, nimshika kashika panga kaja kishari huyu. Ndio maana nimekwambia kuropoka ropoka mambo usiyoyajua ndio madhara yake nini.
Hapana, usimkatishe. Hebu niambie yupo wapi? Eh?
Mwanangu Shunda, usimsikilize huyu. Wewe mwenyewe huko alikotoka na matatizo kibao. Hapa alipo mwenyewe kapagawa kadata. Anaishi kwangu afikia kwangu mimi ndo namiliki. Hapa namjua A to Z akili zake. Mtu wa roporopo sana, usimsikilize hata kidogo. Hapa yenyewe mazingira sio sahihi kuongea mambo haya. Tukaongelee mbele.
Pole sana. Pole sana shemeji. Una kibarua kizito, mifereji yako ya machozi sitoi tena machozi. Hongera. Pale ulipoonesha upendo wa kumpenda rafiki yangu Chendu. Leo hii na wewe unanithibitishia Chendu hatuko naye duniani. Naomba nilie kidogo.
Hivi ndani ya kifo imefichwa siri gani? Kuna wengi walikwepo leo hawaonekani. Kifo kinajua kupukutisha, uwe na hela masikini wa kutupwa. Kifo, kifo, kifo hakina mjanja, hakichagui, hakichagui. Hakuna anayeweza pinga, hakuna, hakuna anayeweza pinga. Oh my Lord. Basi kingekuja na sura ama upepo tukijue kifo